Maeneo ni mengi sana ambayo tumeyafanyia kazi, hususan kwa mwaka wa fedha uliopita 22/23.
Mm.
Tumejenga mfereji mkubwa ndani ya mji wa Masoko una mita 800.
Mm.
Ule mfereji una collect au unakusanya maji kutoka kwenye mabwawa mawili tunapeleka Jimbiza baharini. Tuna hakika ule mfereji utatusaidia sana, hususan kwenye kipindi hiki cha masika ambako tayari wameshatabiri mvua mwaka huu zitakuwa za kupita kiasi. Kwa hiyo sisi tulishajiandaa kwa kujenga miundombinu mikubwa ya kutosheleza kuchukua collect maji kwenye ndani ya mji wa Masoko.
Mm. Okay. Kwa hiyo zile changamoto za maji kuingia madukani kama miaka iliyopita mwaka huu.
Kwa mwaka huu changamoto sitarajii.
Mm.
Hii haitakuwepo tena.
Mm. Oh.
Otherwise kwenye maeneo kama Miina kule bado, lakini nimeshakuwekea mpango ujao kwa mwaka wa fedha ujao nitadili na Miina kuhusu changamoto za maji.
Mm. Mm.
Lakini upande huu wa taifa hiyo changamoto haitajitokeza tena.
Mm. Na maeneo kwa mfano basi stendi ya Kivinje na penyewe pale kuna mkakati wowote labda kwa siku za baadaye, kwa sababu na wenyewe wanasemaga kuna maji yanatuama tofauti na Masoko. Nadhani Masoko mlipadhibiti stendi ya Masoko, lakini kwa Kivinje pengine.
Kwa general, eneo la Kivinje lilikuwa na changamoto hususan kwenye miundombinu ya barabara.
Mm. Mm.
Barabara za Kivinje ni nyembamba sana.
Sana.
Ule mji haukudizainiwa. Kwa hata sisi wataalamu tunapata shida kwa sababu mpaka barabara itimie na ina width yake ambayo tunahitaji. Tukienda pale Kivinje, aidha barabara ina mita 3 au ina mita 4. Kwa hiyo inatupa changamoto jinsi gani ya kufanya kutengeneza miundombinu kule ya barabara. Lakini hata hivyo walishaenda kule, tukatembelea maeneo yote na tukajua nini cha kufanya. Na tayari viongozi wakuu tulishawapa angalizo, tushawapa taarifa nini cha kufanya. Ila kwa mwaka wa fedha ujao 24/25 tutaingia Kivinje, tutaongeza idadi ya mataa, tutajenga barabara kwa kiwango cha changarawe na pia tutaendelea kuifungua barabara ya Kivinje Mpala kwa kuongeza makarabati na kuifungua moja kwa moja.
Mm.
Ya kuunganisha tumeshachonga tayari kutoka kijiji cha Mtumbei mpaka Kandawale.
Ndiyo.
Tumeshachonga, tumeshashindilia. Kazi inayofuata sasa ni kuweka kifusi cha changarawe. Tutaweka kifusi cha changarawe pale kilomita 6. Sehemu tumeselect pale pamoja na viongozi wa serikali pamoja na diwani. Tumebaini maeneo matatu ya kuweka kifusi.
Mm.
Tumekubaliana hayo. Na tayari mkandarasi ameshachonga, ameshashindilia. Kwa hiyo saizi ameenda kujiandaa kuleta mitambo mingine kwa ajili ya kumalizia kazi ya mwisho ya uwekaji wa kifusi.
Mm. Kwa mwaka huu tusitegemee zile changamoto kubwa.